Remember a book that was called Utengano ya Said Mohamed? Wale tulisoma hizo maenzi. There was this character called Kabi who met with Maimuna and changed Maimuna for the better. Kabi alikuwa kiwete na alikuwa mvuvi wa samaki ama alikuwa anauza samaki, sikumbuki. So akampa Maimuna samaki na hakumlipisha. Naye Maimuna alikuwa amepitia maisha magumu sana, hakuwa amezoea kuona yani mtu anamuonyesha ukarimu. Akashangaa, ah, huyu mtu mkarimu hivi. Akamuuliza, "Hutaki pesa?" Kwa sababu aliona ule mwanadada anateseka. Akamuuliza, "Hutaki pesa?" Kabi akamwambia, "Mimi nakusaidia tu. Ni nini pesa mbele ya utu?" I'm not definite of the exact words, but I remember, "Ni nini pesa mbele ya utu?" And those words changed the character Maimuna. Kwa sababu Maimuna alikuwa amelelewa kwa mzee Maksudi in a very toxic and political environment. But eventually, akachange. That is the same same change that we want to bring to the people who have like wamezoea toxic politics, kama yani toxicity inashindanga hapo, because usha imagine hata nyumba yenye nasemanga ati kulia kwa Range Rover na kucheka kwa bodaboda. Yes, heri ulie kwenye Range Rover kuliko ucheke kwenye bodaboda. Have you ever asked about those posh homes, bougie homes that have everything but they don't have peace? How does it feel like? And then maybe the dad tells you that you guys, I owe you, you owe me because I give you the best life here. You should be grateful. But sometimes you come and realize that it's not even what you have that makes you happy. It's about feeling assured that someone listens to you, someone is not going to be violent to you, someone will, unaelewa, like mnaishi bila katension fulani. Sasa mbona kila time kuna kuanga na katension kati ya polisi na gava? And I'm definite polisi hawakuangi tu ati wamejiambia this is what we are going to do. They are sent. And unfortunately, one can smell that the politics of divide and rule are long gone.